Njoo chukue.
Ngalitana ni oya. Yenu ngana hadungia epwala. Ombola niwe nkunda tobo.
Mzidole,
Ah. Kumbe umekuja na shoga yako Bi Kidude mashavu mbinuko eh?
Anungati nunadi tiambo ambola niwe nkunda tobo ambola habwa dinda mwana nani hadi tiapwa. Angunati nani hamba upata. Udindi.
unaditiamboa.
Jambo lako linaenda kuwa sawa. Hichi kipande cha mgomba unachokiona hapa ndio kivuli cha Kakoso.
Kivuli cha Kakoso? Kivipi?
Tumeamua ukifanya hivi kwa sababu ya maadui zake. Wanakitafuta kwa udi na uvumba kwa lengo tu la kuficha ukweli.
Na Kakoso mwenyewe atakuwa yuko wapi mpaka sasa?
Yupo kwa Molini mpaka sasa, na wamekuwa wakipata ugumu wa kutimiza azima yao kwa sababu ya kukosa hichi kivuli.
Nini hatima ya Kakoso ikitokea anafanikiwa kupata hicho kivuli?
Kakoso atakufa.
Kakoso atakufa? Unamaanisha nini? Bado sijakuelewa.
Kama nilivyokuambia hapo awali kwamba Kakoso alitolewa msukule na kaonekana amekufa ikiwa bado yupo hai. Sasa hili linaendelea kwa sasa, wanahitaji kumuua kabisa.
Sasa kuna ugumu gani wao kufanya hivyo ikiwa wanaishi naye?
Hawezi kufanya hivyo kwa kuwa nafsi yake ninayo mimi, na ndio maana wanatumia nguvu kubwa sana kwa lengo la kukitaka hichi kivuli.
Kwa hiyo unakipeleka wapi kwa sasa?
Naenda nyumbani kwa Davirenze, tunaenda kuianza kazi rasmi kwa lengo la kurudisha uhai wake.
Ule ulikuwa ni mtego, na kama ungegusa ule mgomba basi ingekuwa hatari sana kwako.
Ni sawa. Unafikiri nilikuwa sijui alichokusudia? Hilo nilikuwa nalijua. Na pia ule sio mgomba kama ulivyokuwa umeuona. Ni kivuli alichokuja ukichukua kutoka kwako kwa taswira ya Kakoso.
Na kama ulijua lengo lake, kwa nini ulitaka kukigusa?
Ungalitana ni oya. Oya, oya. Sengo kwangu ni mtoto mdogo sana. Na pia ule mtego aliokuwa amekusudia kwangu bado ulikuwa una madhara hata kidogo.
Vipi swala la kumpa taarifa mzee Mazinde? Umeshafanya hivyo?
Dada, dada la madada. Nilishafanya hivyo. Na pia mzee alinitaka twende na kivuli cha Kakoso. Lakini tuna zoezi moja tu kabla hatujaenda kwa mzee Mazinde.
Lipi hilo?
Tunapaswa ukipata kivuli cha Kakoso na kwenda nacho kwa mzee Mazinde, maana nacho kinahitajika pia.
Mbwela, kuna kitu chochote unakijua kuhusu kifo cha Kakoso kilichopo nyuma ya pazia?
Ukiwa unamaanisha nini?
Kuna ndoto nimeota, na nilipojaribu kuwashirikisha watu Wakaniambia niwe makini sana na wewe. Unahusika kwa lolote?
Yaani mimi nahusika na kifo cha Kakoso, sio? Sasa mimi nahusika vipi na ugonjwa uliomuua Kakoso? Au sijakuelewa vizuri?
Kwanza Kakoso hajafa kama tulivyozani. Nadhani hilo nilishakwambia. Ila ninamaanisha wewe kuhusika na mchezo aliofanyiwa na kuonekana amekufa.
Mwasi, mimi nawezaje kuhusika katika kifo cha Kakoso hali ya kuwa unajua kabisa msaada wake umenitoa hapa nilipo na kunipeleka mjini? Na sio kunipeleka mjini tu, hata hii kazi ambayo mimi naifanya Kakoso ndo amenitafutia. Sasa mimi nahusika na nini hapo?
Mimi nimekuuliza tu kwa wema na kutaka kujua. Maana kama itaonekana unahusika,
Kwamba
sitaki kuongea mengi kwa sasa. Acha kwanza nilifuatilie. Nitaki kujua ni nani yupo nyuma ya huu mchezo.
Odi.
Oh, niambie ndugu yangu, za masiku.
Safi tu, kwema?
Kwema bwana, lini hiyo?
Nimeingia jana tu ndugu yangu.
Kwa hiyo ndugu yangu Chibu, tangia jana hata kunicheki kaka.
Unajua nilikuwa nimechoka sana. Alafu si unajua tena masuala ya safari ndugu yangu. Kwa hiyo kanibidi nipumzike kidogo.
Sasa karibu ndani.
Leo mimi hata siingie ndani bwana. Sijaja kukaa hapa. Lakini nahitaji msaada wako kwa jambo moja tu.
Upi huo?
Wewe unajua upi kaka? Zaidi ya kujua tu Maureen anaishi wapi. Kiukweli nimemtafuta sana na nilifanikiwa kufika mpaka nyumbani kwao, lakini sikumkuta. Na badala yake nilipewa tu taarifa kuwa ameshahama.
Ya, ni kweli alishahama pale kwa sababu kuna sintofahamu kidogo ilijitokeza. Ndipo akaamua kuhama na kwenda kutafuta maisha yake.
We, Maureen kaolewa au?
Hapana, simaanishi hivyo. Lakini ni vile tu aliamua kwenda kupanga na kuanza maisha yake.
Kwa hiyo kwa sasa anaishi wapi?
Kwa nilivyosikia, nimeambiwa kama amehamia kwenye nyumba ya Mzee Mtula kule Lugongoni A.
Aha. Nimeshamjua huyo mzee kaka. Si ndio yule mzee ambaye aliwahi kuwa afisa mtendaji?
Ya. Ni huyo huyo. Sana nyumba yake kule chini karibu na mtaa Mtapela.
Nimeshapafahamu vizuri hapo kaka.
Vipi? Unataka kuonana naye?
Ya. Inabidi nionane naye leo leo.
Lakini vipi? Taarifa zake unazo?
Taarifa zipi hizo?
Tunatakiwa kwenda sehemu kwa ajili ya kumaliza tatizo ulilonalo ili uwe huru.
Ni wapi na kwa nani? Nisikilize Maureen. Hizo hasira zako pindi ninapokuuliza maswali kwa sasa haziwezi kusaidia chochote kile. Bado unapaswa kujibu kila ninachotaka ukijua.
Unahitaji kujua au unahitaji kusaidiwa?
Vyote.
Basi utakapofika huko ndio sehemu pekee itakayokusaidia kujua shida nini na pia kupata msaada wa kuondokana na tatizo lako.
Bado haujanijibu swali langu. Tunaelekea wapi?
Tunaelekea Mtego wa Noti.
Mtego wa Noti? Kijiji kilichopo mbele ya Mganza, sio?
Nimepata taarifa kuwa Kakoso amerudi. Hii ina ukweli kiasi gani?
Ni kweli Kakoso yupo hai Na sio Kakoso mmoja tu, wapo wawili.
Wawili? Unamaanisha nini kusema hivyo?
Inavyoonekana Kakoso hakufa, bali kulikuwa kuna mchezo umechezwa, na kile kifo kilikuwa kifo bandia. Yupo yeye Kakoso na kivuli chake, na wote wanaonekana.
Sasa nimeanza kuamini maneno ya Nifa.
Nifa? Nifa ndo nani? Na alizungumza nini?
Nifa ni mwanamke wangu ninaishi naye mjini. Anadai kuwa kuna siku alimsikia akiongea na mtu anaitwa Ndabirenze. Na kwenye hayo maongezi yao ni kama Sengo ni mganga au mchawi.
Vipi kuhusu Mbwela? Ulimwambia chochote kuhusu Sengo na mwenzake?
Kivipi?
Maana juzi nimemwona Mbwela akiwa kwa yule mganga, akiwa amepiga magoti kama wanaongea kitu hivi.
Kwa maana hiyo Mbwela anahusika na kifo cha Kakoso, sio?
Sina maana hiyo, ila inatakiwa kufanyika uchunguzi zaidi. Na kwa kuwa mimi nimeshafika hapa, basi kila kitu kitajulikana. Naitwa Zumba.
Kuna hali ambayo sio nzuri kwa upande wangu juu ya kifo cha Kakoso.
Upo sahihi. Nalijua hilo. Na haya yote ni kukosa utimamu wa kufuata maelekezo yale tulokupa mwanzo.
Ni sawa, ila mpaka sasa Mwasi ameshaanza kunihisi kuwa mimi nahusika na kifo cha mumewe.
Ni kweli. Na haya yote yamefanywa na Mzidole. Na mpango wake sio huo tu. Ana mpango mwingine.
Mzidole? Amefanya nini Mzidole?
Mzidole amempa taarifa Mwasi kwa njia ya ndoto. Na mbaya zaidi amempa alama kwamba wewe ndio unahusika na haya yote. Na mpaka sasa Mwasi atafanya uchunguzi dhidi yako. Kuna kazi natakiwa niifanye. Na ikikamilika hawataweza tena kutimiza adhima yao.
Ni upi huo? Na utafanyika na kukamilika lini?
Kwanza kabisa natakiwa kukipoteza kile kivuli ambacho tumekihifadhi kwa muda mrefu. Kisha badala hapo ni kumuua Kakoso kabisa, ambaye kumbukumbu zake bado hazijamrejea vizuri.
Na atatakiwa kuzikwa upya kama awali. Sasa hii si ndio inaweza kuwa hatari zaidi kuliko haya ambayo yanaendelea.
Kwa nini unasema hivyo?
Nahofia ndugu wasije wakatafuta wataalamu na kutaka kujua kilicho nyuma huu mchezo.
Hilo tuachie sisi, tunajua namna ya kufanya. Kama tuliweza mwanzo kufanya waamini kifo chake, hata sasa hivi pia wataamini.
Maureen, mimi ni aina ya wanaume ambao kama ukiniambia nichague kati ya mwanga na giza, basi nitachagua giza.
Kwako ipo hivyo, ila kwangu haipo hivyo kama unavyodhani.
Nalijua hilo na ninafahamu kuwa kila mwanamke ana kipaumbele chake, japokuwa sio rahisi sana kukipata. Sasa sijajua kama shida ndiyo hiyo au kuna lingine.
Maureen huwa hajielezi sana. Nimeshakwambia hilo haliwezekani. Una lingine?
Lipo tena, ni kubwa sana.
Sidhani kama hilo unaloliwaza kwangu lina maana sana na sio kubwa kama unavyodhani.
Kwa hiyo unataka kuniambia unajua nini nawaza juu yako?
Naitwa Maureen, mwana wa Mazinde.
Ah, kaka, kono la buza mwenyewe. Bwana Wazumba, ukisikia neno mwamba kabisa, basi mwamba wenyewe ndio huyu hapa. Anaitwa mzee wa kushkatiba kata Mandiba. Oya oya, basi ndio huyu.
Bado sijakuelewa. Umesha nini kusema kwamba ni mwamba kabisa?
Ah, huyu anaitwa Mzidole, ni kaka yake na Maureen, au unaweza kusema mapacha wawili wanaofanya mambo makubwa sana kwenye hii tasnia ya mziki.
Kumbe wewe ndo Mzidole. Vizuri sana. Nilitamani sana kukutana na wewe pamoja na yule dada yako Maureen. Naitwa Zumba. Ukipenda niite mpenda kununua ugomvi au Mr. Troublemaker. Nimekuja hapo kwa ajili yako pamoja na yule dada yako Maureen. Nahitaji kujua kwa nini mmemuua Kakoso.
We baba wewe, we baba, juzi tu mguu wangu umenyoka, leo amenigoshoa mkono. We baba, mbona unataka kuniponza mwenzio? Ah, kono la buza baba, msamee, ajui alitendalo. Laiti angejua. Ah, jamani, bora hata usingeongea hivyo, ungenyamaza. Close your nose.
On n'a pas retard à faire encore.
Mokonzi, Mokonzi, limbisanga, limbisanga Mokonzi.
Nilikuwa nakwambia nini yule mwanamke?
Mimi nikuombe samahani sana.
Una siku moja tu kwa ajili ya kutafakari maamuzi yako.
Nafasi haiwezi ikajirudia.
Mwili wako ndio itakuwa sadaka pekee ya kuweza kumpoza ili tuzungumze naye.
Wewe ni kanga mdogo, haunitishi.
Nitapiga yeye na ukoo wake mzima.
Hicho unachokiwaza ni makosa makubwa sana.
Mimi ni Tausi ambaye nimeficha uhalisia wangu.
Tulikupa muda huo ufanye, lakini ukashindwa.
Ni kwa ajili tu ya kupozea mzimu wa Saitoni.
Ni nani mwingine atakayelisi ikiwa kama hatuwezi kupata mfupa wa Mwasi au damu?
Nakwambia hivi, mimi ndio bonge la bwana, kipisi cha mtu hapa. Hakuna atakayenitingisha.
Tunafanyaje?
Taarifa. Mimi kama DIRECTOR Kakoso nimeamua kuipa idhini kampuni ya Umoja Movie kwa sehemu zote ambazo zinajihusisha na uuzaji wa kazi zangu au uonyeshaji. Lakini pia kwa wewe ambaye una library na unafanya kazi ya kuuza kazi zangu, pindi kampuni ya Umoja Movie itakapofika, basi nilikuwa naomba uweze kuwapa ushirikiano kwa kuweza kusikiliza maelekezo na kisha kuyafuata. Naamini mnatusapoti, lakini ukitii sheria utakuwa umetusapoti sana. Filamu zote zinazorushwa katika channel ya DIRECTOR Kakoso pamoja na channel yangu ya Super Genius, zote nimeamua kuikabidhi kampuni ya Umoja Movie ili kuweza kusimamia kazi zangu. Tunawapenda, tunaomba sapoti yenu.